Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, mambo vipi? Ni time nyingine tena exclusiveinterview. Mimi naitwa Nick Tozi. Shout out nyingi sana zije kwenu wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe, mmetisha sana, lakini pia kama bado hujasubscribe, nafasi bado unayo, dondoka hapo chini, bonyeza ile neno ambalo limeandikwa subscribe ili kwanza kupata stori zote ambazo tutakusogezea karibu. Kama ambavyo unafahamu au ukiniona kwenye screen yako ujue niko na mtu ambaye anazungumza naye leo, na of course pata nafasi ya kuja kumtembelea mmoja ya wasanii wazuri wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuna namna ambavyo umemfahamu. Sijajua wewe umemfahamu vipi, ila najua kuna namna wewe umemfahamu. Si mwingine ni my big brother LickyTones. Kuna mengi sana ambayo leo naenda kuzungumza. Last time napigia simu tunaongea, aliniambia yuko Zanzibar. I don't know nini ambacho kilimpeleka Zanzibar. Though kuna wasanii kadhaa watatu, wanne, watano niliwapigia simu ambaye niko Zanzibar kabla ile tarehe na nini. My brother, mambo vipi?
Bwana kama kaa shwari, unyama mwingi sana.
Mwingi. Waje umezingatia. Sawa, nimekuta leo studio ndugu yangu, na jambo linapikwa ama nini?
Si unajua tunaandaa majambo mwakani hapo, inshallah Mwenyezi Mungu akibariki tunainua.
Okay.
Yeah.
Sisi hatumalizi mwaka kwa ngoma mpaka mwakani tena.
Mpaka mwakani hatuwezi kuacha ngoma kipindi hiki.
Kwa nini hatuwezi kuachia ngoma kipindi hiki?
Taratibu tu, utaratibu mzee,
Utaratibu wako ama utaratibu wa wasanii wote?
utaratibu wangu. Kila msanii ana utaratibu wake, unaelewa?
Okay.
Yeah.
Nyimbo ya mwisho ni Sanamu. Sanamu kama sijakosea.
Yeah, sanamu ilikuwa.
Sanamu ilikuwa dedication kwa nani? Maana nimesikia DX katajwa mule ndani.
Iko nyimbo yangu tu. Yeah.
Nyimbo huwa anaandika mwenyewe ama kuna mtu anakuandikia?
Nyimbo naandika mwenyewe. Yeah.
Uamini kwenye kuandikiwa?
Naamini sometimes unajua mtu anaweza kuwa na kitu kikubwa akakubless, Mungu pia akafungua milango yake ndio kikaondoka. Na unaweza kuwa na kitu kikubwa ukafanya pia kikaondoka ukisiondoke. Kwa hiyo haya majambo yanahitaji sana ushirikiano na vitu vingine. Yeah.
Nimesikiliza ngoma zako kadhaa, ni ngoma fulani hivi
Na madansa akapata muda ambao na wao wakaonekana na vitu vingine. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na time. Kwa hiyo utafanya muziki tunabadilika, sio kila siku utafanya vibe. Yeah.
Muziki ni biashara, umeshajua ambao unawapelekea biashara yako, bidhaa yako, wanachokihitaji kutoka kwako.
Yeah, nimeshajua tayari. Yeah.
Unataka hizi baibuda,
Napiga muziki mingi mzee. Nani napiga baibuda, napiga yaani msanii hauchagui muziki. Kama ukiwa na talent, Mungu akujalia talent ufanye muziki wote. Kama sasa hivi hiki kipindi wasanii wa singeli sana wanatoka, unaona. Kwa hiyo mtu una uwezo pia kufanya singeli, kwa hiyo unaweza kufanya ukiwa na talent lakini. Yeah.
singeli unafanya.
Nafanya muziki wote mzee wangu. Yeah.
Muziki ni biashara, biashara hii imeshaanza kukulipa.
Biashara inanilipa. Yeah, inanilipa. Mshukuru Mungu hivyo hivyo. Sio sana lakini kubwa kupambana, Mwenyezi Mungu atujalie tupate hiti, tupate vitu vingine, basi milango itafunguka inshallah. Yeah.
Kwa competition ilivyo kubwa ya muziki, unajiona kukaa kwenye ile nafasi kubwa ama uko tayari na wewe kuwa kwenye ushindani?
Mimi sio msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye naanza. Lakini mara nyingi hata nikikaa na wanangu na ndugu zangu, naamini kuna siku Mwenyezi Mungu atabariki tu, nitastand pale namba moja. Naamini kuwa Mungu kuna wakati Mungu anakuandaa wewe unakuja kuwa mtu fulani. Jishaelewa. Na sio kuandaliwa tu, na mwenyewe umejipangaje au umejiandaaje. Naambia hata producer wangu, bwana producer, Mwenyezi Mungu akibariki, tusiwe na pupa, tuzidi kuomba dua, kazi nyingi sana lakini najiona kuna sehemu pale inshallah. Yeah.
Una producer yako official?
Yeah, mimi na producer wangu. Yeah.
Jipanga?
Ah, kinyamwezi.
Si haba. Muziki ushaanza kulipa kwa kiasi fulani.
Na Mungu anabariki tu. Yeah.
Ni msanii gani mkubwa labda A-list wale ambao tunawatazama wanasema natamani kufanya kazi na msanii huyu labda?
Mimi hapa, mimi natamani kufanya kazi na wasanii wote. Nakubali wasanii wote bro. Ya wanafanya vizuri kwa sababu ndo mabrother na masista ambao wametuongoza katika game letu. Wanatuwakilisha Tanzania yetu. Kwa hiyo na sisi wasanii ambao tunakuja, siwezi nikasema eti nafanya msanii fulani hivi na hivi, hapana. Wote ni mabrother na masista wanafanya poa. Kwa hiyo inshallah yote ambao mimi nitakayebarikiwa kuwa naye karibu na kufanya naye kazi nitafanya naye. Yeah.
Majizo ameombea msamaha jana hapa. Na wewe unadhani ni mmoja wa wasanii ambaye alikuwa anahitaji kuombewa msamaha?
Kwa sababu ni msanii lazima nikubali, nitafanyaje?
Ilikuwa sawa kuombea msamaha wasanii?
Kwangu mimi Nikiweka kiutu ni sawa. Kwa sababu si ni yani kiutu mtu kuomba msamaha hata kama akiwa pengine kakukosea au hajakosea, lakini kuomba msamaha ni jambo ambalo kwamba kama yani kama kubadili direction kwamba bwana direction hii sio tufanye kitu fulani, hata kama akiwa amekosea au hajakosea, hata kusamehe, brother nisamehe, lakini sometimes kuna watu wanaanzaga kwamba kaka nisamehe, naomba kitu fulani au nisamehe kitu fulani, unajua. Kwa hiyo ni sio jambo baya kwamba msamaha, jambo jema tu, Mungu ambariki.
Hivi mahusiano yako na Gigy yalidumu kwa muda gani?
Kwa nini?
Sasa
Mzee wangu tuongelee kazi tu manige.
producer zako wakati nafika pale alinong'oneza kitu.
Ukasema kafanyaje?
Sema hadi Licky na stress, ulikuwa na stress kipindi fulani.
Stress za nini mzee wangu, sababu muziki unaumiza kichwa.
Sema Gigy ulimpenda sana ndugu yangu.
Kwa nini?
Hata posti zako zile unajiachia sana. Futa picha zote.
Kuvuta sio shida. Music tu focus na music. Wote wasanii, Mwenyezi Mungu atubariki. Yeah.
Kuna namna baadhi ya watu wanasema kuwa ulikuwa pale kwa ajili ya kumtumia Gigy au kupata fame na vitu kama hivyo. Unawajibu nini hapo?
Hapana, kumtumia mtu mimi mpaka kukutana na mtu pia ni muda sahihi wa Mungu aliopanga muda huu tukutane. Hata mfano mpaka hapa tumekutana bro, na imani pia Mungu aliandaa hiki kitu mpaka mimi naye tumekuja kukutana. Kwa hiyo sio jambo baya, mimi siwezi kusema nilikuwa namtumia au ananitumia. Mimi nazidi kumwombea inshallah. Kwa hiyo ni wakati sahihi tu wa Mungu ulifika.
Kuachana kwa ubaya.
Kuna jambo baya lolote ambalo liko pale limetokea.
Umefuta picha zake zote ila yeye kwake kwenye akaunti yake Instagram bado ana picha zako. Unaitafsiri vipi?
Sio vibaya, si binadamu kwa sababu hatujagombana, hatujafanya kitu fulani, ni maamuzi tu ya bro.
Kuachana kwenu ilikuwaje? Ni kwamba ilikuwa tu hashiki simu zako ama hushiki simu zake? Yaani ilikuwaje au from nowhere?
Sio jambo la kuongea hilo.
Au ulikuta message nini?
Hamna, sio jambo la kuongea mzee wangu, ni mambo tu ya kawaida. Yeah. Kawaida.
Ukimwambia umdescribe Gigy, Gigy ni mwanamke aina gani? Kwa hiyo ambaye umeishi naye, umekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda huu, I don't know, ni mfupi ama mrefu.
Yeah. Mzuri sana. Yeah, ana tabia nzuri pia. Ni ana roho safi tofauti na watu wanavyomjua. Na mimi nazidi kumwombea Mwenyezi Mungu ambariki zaidi, afanikiwe lile jambo ambalo analohitaji. Yeah.
Gigy ni aina ya mwanamke ambaye ulikuwa unaweza ukamuona ukamweka ndani.
Ni mwanamke anaolewa mzee. Yeah.
Zile tabia labda za kutoka nini, kupanda kwenye meza, kucheza, zilikuwa zikukata?
Yeah.
Kile ambacho ulikuwa kwenye mahusiano.
Lakini ingekuwa vyema sana tukazungumzia muziki, ingekuwa noma sana.
Ex na B wanachagua nini? Ex na andazi wanasema wanachagua nini?
Mshikaji bana. Mimi nachagua wote hapo.
Sema upo kwenye mahusiano sasa?
Mimi kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuuliza tujue, kuna wadada wengi mjini hapa.
Amna, na focus kwanza.
Focus kwanza kwenye mahusiano.
Yeah. Na focus.
Una heal kwanza moyo ulipovunjika.
Kwa nini uvunjike mzee wangu? Na focus tu na music.
Sema nasikia kajamaa sasa hivi kanamng'ang'ania sana Gigy, yani sijui kanamkomesha mwamba.
Hapa huyu anamzungumzia huyu boyfriend mpya wa Gigy ambaye naye ambaye pia ni msanii na ni msanii wa Singeli, jina lake limenitoka. Kuna namna, kuna vitu anafanya, inaonekana kama wanataka kukuumiza wewe yani.
Mimi hapo sio jambo baya, lakini mi siwezi nikaumia kwa sababu yani mimi naamini sana katika wakati wa Mungu. Kwa sababu mimi nina imani sana. Kwa hiyo kila kitu pia wanachofanya vile ni mapenzi yao, unyama tena kinyama hizo poa.
Na bless.
Bila shaka.
Baada ya kuachana na Gigy, washikaji zako kuna namna waliongea kitu labda ama wazazi na nini.
Washikaji zangu hamna kupoa, yani si umeona kama yani free tu, kila kitu kiko poa, hakuna kilichoharibika, yani ndio hivyo tu, yani ni mishemishe, nasemaje bwana.
Sema producer yako ni mwamba sana. Wakati anafika hapo aliniambia nisikuulize sana maswala haya ya Gigy kwa sababu kuna kipindi kama ulipitia depression na vitu kama hivyo. Ulikuwa mnyonge sana.
Ipi hiyo?
Ulikuwa na depression, mawazo.
Hamna, si kawaida.
Penzi mabaya sana.
Kwa nini mapenzi? Yeah, muda wa kufocus bana na music, kama mtu anafanya kitu right. Yeah.
Swala la kizushi. Wewe na Gigi mlikutana wapi? Wewe ndio ulimtongoza ama alikutongoza?
Sawa.
Gigi anasemaga mimi waga nikimkubali mtu mimi nafungua.
Tumekubali, tulikubaliana. Yeah.
Tena mtandaoni wewe.
Da. Hawa maswali yako mzee wangu.
Tunapiga story. Hii kipande nitamute hata aona Gigi. Mimi tunazungumza mimi na yeye.
Ah, habari zako, niko studio sasa hivi ujue.
Lazima kamera tuzungumze za kishikaji.
Ah, mna mzee wangu.
Wewe ndio ulimcheki Gigi.
Au maswali hayo tutaongea mimi na
Gigi unajua ficha sema mimi napenda vijana ma handsome. Gigi mimi mwanangu pia tunazungumza mara kibao sana. Waga ananichana. Niki mimi napenda ma handsome. Alafu mimi nikimuelewa mtu waga na nazama. Ndio maana nakuuliza wewe ndio ulimcheki ama ndio alikucheki?
sijajua, nishasahau mzee wangu.
Baki ona
Nambaki nayo.
mko vizuri mnaongea.
Yeah.
Mpige tumsalimie.
Ah.
Msalimia tu Kinyamwezi. Yaani mpaka hajafuta picha yako kwenye IG yake, ina maana bado anakuappreciate. Kuna kitu unique umempa ambacho bado kinaishi moyoni mwake.
Unajua hata kama niongee kitu kimoja, unajua hata kama ukiwa umeachana na rafiki ama friend, haina haja ya kugombana na kwa nini mgombane na wakati mnaishi tu hapo duniani, hatujui muda wetu wa kufa, hatujui muda wetu wa nini. Kwa hiyo ni vitu tuchukulie ni vitu ambavyo vya kupita tu.
Na ngoma mkaimba ndugu.
Kinyamwezi sana. Na tuna magoma mengine pia.
Ngoma nyingine na Gigi.
Yapo.
Umegoma kuyatoa kwa sababu mmeachana.
Atatoka ikifika muda wake.
Producer ndo manager ni?
Hamna.
Ndo kafungia ngoma hizo.
Zipo ni kujadiliana tu kuachia kwa sababu si msanii pia mimi ni msanii.
Kuna namna uli regret kudate na msanii au mtu maarufu?
Kwa nini? Kwa nini kwanza msanii mtu maarufu au vitu vingine? Inatokea. Yeah, kwa sababu si icon mtu wengine.
Umenufaika labda na kuwa kwenye mahusiano na Gigi, tukiachana mambo mengine mengine, lakini kuna namna watu umenufaika labda kijamii na nini?
Na I think naweza kusema hivyo. Yeah. Kwa mimi sinaga ubaya na mtu mzee wangu. Yaani jinsi nilivyolelewa na maisha yangu never. Yaani siwezi nikamwongelea mtu ubaya au nikafanya. Nitamwongelea tu sifa zake njema na nazidi kumwombea pia. Yeah. Siwezi nikasema namshukuru pia ni binadamu ya.
Namshukuru kwa nini?
Namshukuru, unajua sometimes pengine labda mpaka mtu ulipo. Yeah, namshukuru, namkubali yani kinyama.
Binadamu kabisa. Kuna namna uliumia baada ya kuachana naye?
Kibinadamu. Ah, sasa nishasahau ja vitu hivyo.
Ni muda nini?
Muda. Au umejua tu juzi.
Naona tu mwamba anapostiwa.
Ah,
Sema mzao mabaibuda kaniangusha, mwamba karuka kwa mtu wa singeli.
una sa. Unafeli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anyways, kuna umeniambia kazi haitoki sasa hivi mpaka mwakani, na maybe mwakani comeback yako itakuwa ni nini? EP ama single track?
Ni single track kwanza, EP bado sijajipanga, lakini inshallah ningejipanga kinyamwezi tunaua bila kuchoka.
Ni collab ama ni single track?
Zipo collab na zipo single.
La kumalizia kwa kutuibia siri, labda hizo collab ni wasanii gani ambao umewashirikisha?
Wasanii tutaona inshallah. Kwa sababu ni siri, afu niwaibie siri. Kwa basi tutaona katika hiyo siri ambayo mlitaka niwaibie inshallah. Kwa tuifanye siri na. Yeah.
Vizuri ndugu yangu.
Bwana shukrani sana maneja. Au
Sema unajikaza kwenye kamera.
karibu mwanangu studio hapa.
Anyways, mimi nikushukuru sana my brother na nikutakia kila laheri, kazi zikatoke.
Bwana shout sana, shukrani. Yeah.